Uko wapi mpenzi wangu? Ah, mbona kama naishiwa kabisa fikra jamani. Nimekumisi sana. Uko wapi jamani, Chibu wangu? Oh, jamani, penzi letu bado changa, lakini vikwazo ndo vikwazo. Oh, jamani. Mungu wangu, nionyeshe kipenzi changu Chibu alipo.
Hey, Zungu.
Naam bosi.
Subiri kidogo. Hey, halo.
Yes boss, uko wapi?
Nipo ndani hapa.
Naomba utoke kidogo, niko hapa nje.
Haya, sawa sawa. Haya, nakuja. Vijana. Siku zote vijana kama nyie msiofanya kazi, hichi kitu hamwezi kukiepuka, kwa maana hufanyi kazi. Kazi yako ni moja, kutapeli wake za watu. Endeleeni kumsulubu, yaani mpaka kieleweke. Umenipata?
Ndio bosi.
Michael.
Na bwana Derek.
Naona umenitoa haraka haraka. Hebu niambie kitu ambacho nataka kuniambia.
Mimi kitu ambacho nataka nikwambie, bora tu tungemwachia Chibu. Maana kama nikulazimisha, umetumia fedha zako, umefanya kila kitu kitakacho wewe, lakini hujafanikiwa chochote. Alafu tambua mapenzi sio pesa.
Michael, hivi uko serious kweli unazungumza maneno kama hayo leo? Hivi au akili zako zimekuruka wewe leo? Mbona kama vile unaongea upumbavu hivi yani? Eh? Unajua kabisa jinsi gani huyu mwanamke nampenda, namuhitaji, alafu ni gharama ngapi ambazo nimetoa kwa huyu mwanamke? Leo hii unaona kuja kuniambia hivi. Alafu kingine, yani siwezi kukubaliana na chochote. Kwanza ngoja nikamalizane naye kwanza huyu. Siwezi kumwacha hivi hivi. Derek. Derek.
Ehe, niambie kuna jambo gani?
Ah, yaani sasa sijui nikuelezaje, ila imekuwa ni habari nzuri sana kukutana mimi na wewe. Hivi unamkumbuka yule kijana alikuwa anaitwa Chibu?
Ndiyo, namkumbuka.
Japo nilikuwa nataka niwe kwenye mahusiano naye, ila nikikwambia mpaka leo hii imefika wiki moja sasa sijamuona na kwenye simu hapatikani.
Unasema una wiki moja hujamuona?
Ndiyo.
Wewe, wiki moja?
Ndiyo, nina wiki sasa. Yaani hata sijui nafanyaje na simu, na kwenye simu hapatikani. Yaani hata sijui nisemeje, labda unaweza ukanipa ushauri.
Sasa nisikilize shoga yangu. Ina maana unataka kuniambia hujaenda kutoa taarifa hata kituo cha polisi?
Hilo nalo ni wazo zuri.
Nisikilize. Hapa kuna kila sababu ya kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi.
Basi naomba unisindikize.
Samanini dada zangu.
Bila samani.
Najua mimi mnifahamu, lakini udada nakufahamu sana. Bila shaka wewe ni wewe.
Ndio, ndo mimi.
Bila shaka utakuwa kwenye harakati za kumtafuta Chibu.
Wewe umejuaje?
Sasa nisikizie niwaambie kitu kimoja. Mimi nafahamu fika Chibu alipo. Na kama mtakuwa mko tayari, mimi niko tayari kuwapeleka.
Basi twende.
Kijana, siku zote wahenga wanasema mke wa mtu ni sumu, na nadhani ulipewa taarifa, ila sasa uko kwenye mikono yangu na kazi yangu ni moja tu, ni kukata kichwa chako.
Hapana. Acha kwanza. Huyu tamalizana naye mimi mwenyewe. Nipatie hicho kisu.
Delki, hapana. Hapana Delki. Pia lakini natakiwa utambue kwamba mimi sikupendi Delki. Mimi nampenda Chibu Delki. Na ndio maana nilikuwa nakuzungurusha tu siku zote hizo.
Wewe mwanamke ni mwongo. Tena ni mwongo kabisa. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo kama unipendi? Mpaka umemwacha kijana watu ameingia kwenye matatizo kama haya. Wewe mwanamke ni muuaji. Tena ni muuaji kabisa.
Nakuomba Delki, mwache Chibu.
Eva, hapana. Sitokubaliana na hili. Siwezi kukubaliana na hili. Kwa taarifa yako, huyu lazima nimuue.
Hutakiwi kuwa hivyo Delki.
Shit. Zungu,
Naam bosi.
mfungulieni huyo.
Bosi, kwa nini? Bosi, mbona ni mapema sana?
Nimesema mfungulie.
Sawa bosi.
Njoo beba takataka yako.
Chibu, inakuwaje unalala mpaka sasa hivi jamaa yangu na ni maeneo ya kazi hapa?
Deli. Nimejikuta nimepitia usingizi hapa, nikajikuta naota hadi ndoto.
Ndoto za nini sehemu ya kazi na unajua kabisa kwamba umeshusha injini ya watu jamaa yangu? Sasa yule jamaa ni mkorofi, amesema saa 10 anafuata kweli. Eh? Mambo gani hayo?
Kwani kashakuja huyo jamaa?
Maswali gani hayo? Ndo muda wake huu wa kuijia. Inuka bana tufanye kazi.
Ah. Samahani ndugu yangu. Ngoja basi tuendelee na kazi.